Ya Jumanne ni maombi ya kuliombea kanisa, lakini pia ni maombi ya kuwaombea waumini wenzetu, kuliombea kanisa na kuwaombea waumini wenzetu. Kwa hiyo hoja ya kwanza ambayo tumeendelea kuomba ni kwamba hatupendi tuwe wachache, tunatamani tuwe wengi, na kuwa wengi ni mapenzi ya Mungu. Ni vizuri haya maombi ukiyaandika, ingawaje baadaye leo ni kwa sababu nilikuwa na majukumu, nilikuwa nataka niandike tuwe na karatasi. Lakini ukiandika hoja yetu ya maombi ya kanisa ya kwanza, kuombea kanisa kukua kiroho na kiidadi. Kukua kiroho na kiidadi. Hiyo ni hoja yetu ya kwanza. Kukua kiroho na kiidadi. Hebu angalia katika kitabu cha Luka. Unajua, unavyoomba lazima uwe na fikra zifuatazo. Tunapozungumza idadi, tunazungumza juu ya watu wanaoamua kuwa sehemu ya usharika wetu, kwamba tuongezeke, tuwe wengi. Lakini pia kwenye huduma ya Yesu sio wote walikuwa wanafunzi wake. Kwa tumuombe Mungu hata wale wanaopita lakini wanakuja kutaka kumuona Mungu wetu, wanakuja kuponywa, wanakuja kuombewa, wanakuja kusaidiwa, na wenyewe wawe wengi. Umenielewa mtu wa Mungu? Kwa sababu Yesu alikuwa anakusanya makundi makubwa. Kwa nini sisi tusimame tunamhubiri Yesu yule yule halafu watu wasije? Ni muhimu kuamini na tukaomba. Katika kitabu cha Luka, Biblia ina maneno yafuatayo. Mstari wa 17. Kila siku ninatamani neno hili litimie, na wewe uwe unaliomba. Biblia inasema hivi: akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi. Kwa ninyi ambao mmeshajulikana kuwa ni wanachemichemi za uzima, tunatakiwa tuwe wengi ambao wanaweza wakaitwa ni wanafunzi wangu, na mimi nikiwa mwanafunzi wa Yesu, au sisi kwa pamoja tukiwa wanafunzi wa Yesu kwa pamoja, pamoja na mimi, tuwe wengi. Lakini Biblia inaendelea kusema, na makutano ya watu makubwa waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidon, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Kwani nini kimebadilika? Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Yesu hajabadilika. Labda tuseme tunachokizungumza hapa sio kuhusu Yesu, lakini kama ni Yesu, lazima watu waje kusikiliza habari za Yesu. Na kati ya hao wanaokuja kusikiliza habari za Yesu, baadhi yao wanakuwa wanafunzi. Na wanafunzi wa Yesu hawakuwa wachache, hawakuwa 12. Wale 12 walikuwa mitume, lakini wanafunzi walikuwa wengi. Kwa hiyo tumwambie Mungu atupe wanafunzi wengi. Wazee wa kanisa watakuwa wachache, ndio. Lakini kwa mfano kanisa la Yonggi Cho lilikuwa na wazee wa kanisa 44,000, ila lenyewe waumini ni milioni. Umeona hapo? Kwa hiyo tumuombe Mungu tusiridhike kuwa wachache. Tumuombe Mungu tuwe wengi. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47 anasema kanisa likaongezeka idadi.
Kwa wale waliokuwa wanaokolewa kila siku. Yaani wenzetu hawakungoja Jumapili, wenzetu hawakungoja siku ya semina, wenzetu hawakungoja siku ya mkutano, waliongezeka. Ina maana kila siku watu walikuwa wanakuja wanajiunga na kanisa, waliongezeka idadi. Na hili la kuongezeka halimuhusu sana moja kwa moja mchungaji, linahusu sisi sote, kwa maana tunatakiwa kuzaa. Kuzaa maana yake wewe ulete mtu halafu asimame, na anavyosimama wewe uwe sababu ya yeye kusimama. Na hii nilishawaambia ni rahisi tu. Unaweza ukafanya hivyo kwa wale wanaojileta wenyewe. Wewe unachagua kuwa mchungaji wake, kwa sababu wengine wanajileta halafu wanapotea, lakini wangelikuwa na mtu anayekuwa mchungaji wake kwa niaba yangu, huyo mtu asingepotea. Hapo wewe unakuwa umezaa na kanisa litaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha pili tutakachokiombea ni swala la umoja. Umoja. Hebu sema umoja. Tumwombe Mungu hata tutakapokuwa wengi tuwe mmoja. Yaani tuko 10 lakini kama tuko mmoja. Tuko 100 lakini kama tuko mmoja. Tunakuwa 1000 tunakuwa lakini kama mmoja. 10,000 lakini tuko kama mtu mmoja. Namaanisha nini? Mkiwa wengi lakini wakati wote mna wazo moja. Wakati wote mnazungumza sisi, hamsemi wao. Wakati inapotokea tatizo mnalichukua kuwa ni lenu wote. Kunapotokea jema mnalichukua kuwa ni lenu wote. Hakuna mnayemnyoshea kidole wala hakuna anayejisifia mafanikio ya kusanyiko kuwa ni ya kwake binafsi. Tunakuwa wamoja. Hapo tutashinda, kwa sababu maandiko yanasema kwenye Mwanzo sura ya 11 mstari wa 1 mpaka wa 7, hata Mungu hakuweza kuwazuia watu waliokuwa na umoja, ambapo kwenye hiyo kitabu wametajwa kwamba walikuwa na lugha moja, walikuwa na usemi mmoja, na walikuwa wamekusudia kufanya kitu kimoja kwa pamoja. Mpaka Mungu alivyochanganya lugha zao ndio ikashindikana. Lakini alisema hata mimi siwezi kuwazuia. Tukiwa na umoja hatuwezi kushindwa kufanya chochote. Fedha haiwezi kuzuia. Kuna mtu anatupinga, hawezi kuzuia. Kuna mchawi analoga, hawezi kuzuia. Kuna shetani anasimama, hawezi kuzuia. Maana amesema tukiwa na umoja na lugha moja na kila kitu, basi tulichokusudia kufanya hakitaacha kufanyika. Na wale walikuwa wanataka kufanya mambo ambayo sio mapenzi ya Mungu, lakini wewe na mimi tunachotaka kufanya cha kulijenga kanisa la Mungu liwe lenye nguvu ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima tutafanikiwa. Kwa hiyo omba hivyo. Imeandikwa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9 na wa 10. Iweni watu wenye nia moja. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3 mpaka wa 4. Nieni mamoja, mwe watu wenye kunia mamoja. Kila mmoja amjali mwenzake kuwa wa thamani kuliko yeye mwenyewe. Sasa hilo ni swala sio jepesi, ndio maana linahitaji kulipeleka mbele za Mungu kwa maombi. Faida nyingine ya umoja, upako unakuwa pamoja na nyie. Faida nyingine ya umoja, kunakuwa na nguvu ya uzalishaji. Yaani ukiwa kwenye kanisa ambalo lina umoja, ukienda nyumbani unakaduka wateja. Ukienda nyumbani unakagenge wateja. Ukienda kazini wewe ni mfanyakazi kibali. Yaani hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa mujibu wa Zaburi ya 133. Unataka ufanikiwe, basi taka kanisa liwe katika hali sawa sawa, uone itakavyokuwa, kwa sababu kila unavyokuja mpango wa Mungu ni kukuwezesha, kama vile gari limeenda sheli. Lakini kama hapa kanisani hatuna umoja, tumevurugana, tumefanyaje, hata ukija hupokei kitu cha kutoka kwa Mungu. Lakini tukiwa na umoja, ukija tu kuna kitu unapokea. Hutoki ukiwa kawaida, unatoka ukiwa na neema. Na kama kuna vita inapiganwa huko nyumbani kwako, unakuwa umeshaishinda kutokea ulivyofika madhabahuni. Ukifika nyumbani unashangaa mambo yamebadilika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wana wa Mungu? Lakini jambo lingine, tumwombe Mungu uamsho. Uamsho. Yaani watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba kwamba Mungu aokoe watu na ishara na maajabu zifanyike kanisani. Unafikiri kanisani ambako ukienda pako kawaida tu kila siku, wakati mwingine panachosha. Lakini ukienda leo kuna hiki, leo kuna hiki, leo kuna hiki, unakuwa na hamasa kwamba hivi nikienda kanisani leo kutakuwa na nini? Hamasa inakuwepo. Kwa sababu ya nini? Mungu anatenda vitu. Alafu unajua uamsho unaondoa kiburi. We hapa tukiendelea kuwa hivi kila siku tu, hivi hivi tunafahamiana, unamwona Mama Sabina, unamwona Mama Chibaya, unamwona binti yangu hapa Mazuguni, kila siku mnaonana tu hivyo, wale wale, hakuna mpya anayekuja. Utakuta Mazuguni anaanza kiburi chake, hawa akina mama nao wamezeeka, sisi wasichana sijui nani na nini. Lakini utakuta naye nani nani pale, kansela anasema watu wengine sijui hawali, mbona huyo Mazuguni mwembamba namna hii? Alafu yeye atajidai na unene wake. Kwa hiyo unakuta nini? Hayo mambo hutokea kanisani inapokuwa watu wale wale. Lakini mkianza kuvuna watu, anakuja mtu mwingine wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza ukawa unajidai na kagari kako, anakuja mwingine anasema mimi nimeshapaki ndege pale airport. Si unaanza kusema mimi kagari kako unajidai nako, kumbe kuna mwingine ana ndege. Unasema nini sijui, mwingine anakuja anasema namshukuru Mungu. Yale maombi jamani, hata hamumjui, anasema tayari mimi nimeshanunua meli. Mwingine mnaona amepaki hapo, sio kagari, amepaki semi trailer. Si inaanza kutia moyo kwamba. Kwa hiyo kiburi chochote kwa yeyote kinakuwa hakipo. Anakuja mdada mdogo tu anasema jana nimemwombea mtu alikuwa kiwete anatembea. Mwingine anakuja anasema nimemwombea mtu alikuwa anakufa amefufuka. Si tayari kanisa linakuwa katika hali ya? Kwa hicho ndio muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mungu uamsho. Mungu akianza kutenda matendo makuu, sisi tuliotangulia huwa tunapatwa wivu wa kuongezeka. Unaanza kuwa na hofu ya kuzidiwa na walio wanaokuja. Unakuwa na hofu ya kuzidiwa na wanaokuja. Lisitimie lile neno, wa kwanza atakuwa wa mwisho. Unaanza na wewe kujitahidi. Ulikuwa huombi, unaanza kuomba. Ulikuwa husomi neno, unaanza kusoma neno. Lakini hawa waumini wapya wanakuuliza maswali mengi. Kwa hiyo inabidi uanze kusoma maandiko. Uone hapo inakuwa nzuri sana. Kwa hiyo tuombe Mungu atupe uamsho. Wakati tunaongezeka, tukiwa tunasali pale, watu wakaanza kusali nje. Iliwafanya watu waanze kuwahi kanisani. Unajua kwa nini? Mtu mmoja kana ananiambia, mchungaji, Mbona tulikuwa tunakimbia kuja kanisani, sasa hivi kumetokea nini? Nikamwambia kwa sababu sasa hivi hata mtu akichelewa atakuta tu sehemu ya kukaa. Lakini kipindi kile ilikuwa akichelewa mtu anakaa nje. Na ili akae nje hata kiti chenyewe tunakwenda kukopa ipo. Kwa hiyo ilikuwa shida. Kuna dada mmoja alilia ibada nzima kwa sababu alivyokaa akaja akaambiwa achia mgeni. Yeye hakupenda, akaanza kulia. Ndio changamoto za uamsho. Lakini tumuombe Mungu ifike kwamba tunapokuja kanisani pamejaa huku ndani, watu wanakaa nje. Ndio hata hizi screen zitakuwa na maana sana, kwa sababu zitawekwa nje ili aliyeko nje amuone mchungaji, aone ibada. Sijui mnaelewa jamani. Kwa hiyo omba uamsho. Lakini mwambie Mungu pia kanisa litimize maono yake. Kanisa litimize maono yake. Hili kanisa Mungu ana mpango nalo. Kwa nini lipo? Kwa sababu la sivyo yale yaliyopo yalikuwa yanatosha. Kwa nini lilianzishwa? Lilianzishwa kwa sababu Mungu aliona kuna kitu lazima kifanyike. Bila hili kanisa kuja kuna vitu havitafanyika. Kwa hiyo akaona liwepo. Sasa muombe Mungu hayo maono ambayo Mungu alikuwa nayo moyoni yapate kutimia kupitia hili kanisa. Hoja yetu ya tano kwenye maombi haya ni kwamba huduma za kanisa hili zipate kibali. Muombe Mungu kwamba huduma za kanisa hili zipate kibali. Katika kitabu cha Warumi, hebu ngoja tusome hapo. Katika kitabu cha Warumi, Biblia inasema maneno yafuatayo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 15, neno la Mungu limesema hivi: Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nanyi katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na watu wale wasioamini katika Uyahudi. Na tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Bila huduma ya mchungaji wako, na kwa maana hiyo ya kanisa lenyewe kupata kibali, hata anayeokoka atakuwa anatiwa moyo wa kutokuja kanisani na wengine huko, kwa kuwa huduma ile hawana kibali nayo. Watakuwa wanasema pale unaenda utakuta uchawi, pale unaenda hawajaokoka, wanavunjwa moyo. Huko nyuma tulikuwa na tatizo la namna hiyo, lakini tulivyoomba Mungu alitusaidia. Sasa tunapaswa kuendelea kuomba, maana roho huwa zinaenda na kurudi. Kwa tumuombe Mungu kwamba huduma za kanisa letu ziwe na kibali kwa waliookoka wa makanisa mengine, kwa sababu wakati fulani walikuwa wafuatilia waumini wetu wasije kusali, lakini baadaye wakawa hata wakishuhudia wao wenyewe. Mfano, kuna askari mmoja nililetewa, sema sasa hivi ndio alihamia Kigoma, lakini nililetewa mtu akasema, umeokoka hivi ninavyoona wewe, haya makanisa yetu mengine haya utapata tu shida, twende nikupeleke. Akamleta. Wakati tena tulikuwa bado wachache tu. Akamleta, akanikabidhi, na kumbe alikuwa na magonjwa, Mungu akamponya. Na mke wake alikuwa na shida, Mungu akamponya. Kwa sababu mtu wa kanisa lingine la watu waliookoka ndiye aliyemshuhudia, lakini kamleta hapa. Maana yake huduma yetu imepata kibali mbele zake. Kwa hiyo hicho ndicho nilikuwa nasema tumombe Mungu, na Mungu Atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha sita, ombea viongozi wa kanisa hili. Anza na mchungaji kiongozi, wachungaji wasaidizi, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, waombee. Kwaya ni idara inayojitegemea, ombea uongozi wake. Vijana ni idara, ombea. Wanawake ni idara, iombee. Kwa sababu idara hizi zikiwa na nguvu, kanisa litakimbia mwendo mzuri. Kwa hiyo omba. Kwa hiyo omba kwa ajili ya viongozi. Tunaombea nini kwenye viongozi? Mungu awape maono, Mungu awape maisha marefu, awape afya. Mungu awape hekima ya kutuongoza. Jambo la nane, hili linakuwa specific kwamba ziombee hizo idara moja kwa moja. Ombea kwaya, ombea jawawi, ombea waijem, ombea watoto, ombea idara ya wababa. Ziombee idara ziimarike. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa ujumla wake mwambie Mungu, tunaomba kanisa hili liwe vile ulivyokusudia wewe liwe. Isifike mahali maono yanatekwa, yanapelekwa kwingine. Kwa sababu bila maombi hata mimi kiongozi wenu naweza nikatekwa kiakili na kifikra, nikaanza kuliongoza kanisa kwenye misingi mingine kabisa ambayo lazima haitakuwa ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kumwambia Mungu kwa ujumla wake, tunaomba kanisa hili liwe vile ulivyokusudia wewe toka mwanzo. Tunaomba kanisa liwe vile ulivyokusudia wewe toka mwanzo. Baada ya kuwa nimeeleza maombi yetu, basi tusome kwa pamoja Injili ya Yohana sura ya 16. Injili ya Yohana sura ya 16. Neno la Mungu linasemaje? Injili ya Yohana sura ya 16, Biblia inasema, tutasoma kuanzia mstari wa 23. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo tunapaswa tuombe. Na maneno mengine ya Yesu anasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo tunaendelea kuomba. Tulikuwa na maombi mwezi wa Januari, sawa, lakini tunaendelea kuomba. Na tunaomba ili furaha yetu itimilike. Tunajua Mungu anajua haya mahitaji yetu yote, lakini tunajua bila kuomba hayafanyiki. Ndio economy ambayo Mungu aliitaka, ndio protokali aliyoiweka Mungu, ndio mpango na utaratibu aliouweka yeye. Sasa tusiwe waasi, tutii kwamba tunapaswa kuomba ili mambo yawe. Kwa hiyo tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, tuanze kuomba. Tulianza mfululizo wa somo linaloitwa kuyaelewa matoleo mbalimbali kibiblia. Kuyaelewa matoleo mbalimbali kibiblia.
Na tukawa tumeanza na matoleo yanayoitwa malimbuko. Bado kuna vitu tunahitaji kuendelea kujifunza kuhusu malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ninaomba wote kwa pamoja tuliangalie tena lile andiko tulikuwa tumeanza nalo la Ayubu 38. Ayubu 38 mstari wa 12, Biblia inasema, Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Hili andiko pamoja na kuzungumza mambo ya maombi, lakini ile kanuni ya kutoa malimbuko ukiifuata ni sawasawa na kwamba umeiamuru asubuhi na kuyaelekeza mapambazuko yako yaelekee wapi. Huu ni mshahara wako wa kwanza. Unapoutoa kwa Bwana, unayaagiza mapambazuko yako kwamba yote mali yangu itokanayo na kazi hii nimeiweka wakfu mikononi mwa Mungu. Unapotoa malimbuko ya mifugo yako, duka au shamba, maana yake umeyajulisha mapambazuko mahali pake, na kwa hiyo umekung'uta waovu wawe mbali na hayo mapato yako, kwa mujibu wa mstari wa 13. Kwa hiyo malimbuko ni kanuni kamili inayofanya kile kilichobaki, ardhi, mradi uwe salama, uwe umewekwa wakfu mikononi mwa Mungu. Watu wengine huwa tunadhani maombi tu yanatosha, lakini Mungu anaelewa kama niko serious huwa nahusisha na fedha yangu, lakini kama siko serious basi fedha yangu sitaihusisha. Sasa tujue hivyo kwamba Mungu anajua hiyo kanuni na ndiye aliyoiweka na anajua mioyo yetu, ili tuwe salama ametuelekeza tufanye hivyo, ni kwa faida yetu. Malimbuko nilieleza sana kipindi kilichopita. Malimbuko yanahusiana na mazao ya mimea yako. Shambani huwa kuna vinavyokomaa mapema, hivyo unavivuna, sio vyako kula, unavipeleka kanisani. Malimbuko ni mzaliwa wa kwanza wa mifugo yako. Kinapoacha tu kunyonya, unakipeleka kanisani. Kule kanisani wakiamua kuuza, wakiamua na wawe wana zizi, sawa, ila wewe umetimiliza kusudi. Maziwa kwa wale ambao ng'ombe wake ni wa maziwa, yale maziwa ya mwanzo ni ya Bwana. Wanaofuga kuku, wale kuku wanapotaga mayai ya kwanza ni ya Bwana. Wale wanaofanya biashara ya maduka, mauzo ya mwanzo ni ya Bwana, na mauzo ya kila mwaka kwenye mwezi wa kwanza. Sio lazima iwe mwezi mzima, lakini kuwe na kiportion unachokiassign kuwa ni cha Bwana. Utaona vile ambavyo maisha yako utakuwa umeagiza asubuhi ikae mahali pake, utakuwa umekung'uta waovu wasije juu ya maisha yako. Hii ni kanuni ya kila mwaka. Mwaka kwa mwaka toa malimbuko. Una shughuli za kilimo, malimbuko. Una shughuli za mifugo, malimbuko. Una biashara za aina mbalimbali, malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Labda kutoa mifano, kuna mama mmoja hapa kanisani, yeye huwa kila ikifika Januari anasema yeye huwa anaita hiyo sadaka yake nguzo. Nafikiri aliwahi kupata mahali maelekezo ya hivyo, lakini haitwi nguzo, ni malimbuko. Anasema hii ni sadaka yangu nimetoa, inatokana na mapato yangu ya kazi yangu nayoifanya. Ya kwanza huwa nimekusudia kuiweka kwa Bwana ili iwe nguzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamaanisha kwamba ishikilie mapato mengine yatakayofuata. Ni kwa sababu ya hekima hii. Sasa na wewe jiwekee tu taratibu kulingana na aina ya kazi unayofanya. Kuwe na kuna kitu kinachoitwa malimbuko, kwa sababu ndio njia ya kipekee ya kumheshimu Mungu. Kwa mujibu wa Mithali sura ya 3 mstari wa 9 imesema utamheshimu Bwana Mungu wako kwa malimbuko. Kwa hiyo kutoa malimbuko ni njia ya kumheshimu Mungu. Hapo nilikuwa nakumbushia tulichokuwa tumeshakiangalia tayari. Lakini hebu twende kwenye andiko la Kumbukumbu la Torati. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Tuanze tu na mstari wa kwanza tupate kujifunza vizuri. Anasema hizi ndizo amri za hukumu mtakazoanza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba yako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Hebu sema siku zote. Kwa mambo haya ya kimungu huwa sio ya kipindi fulani unafanya, ni siku zote. Na anaendelea kusema vunjeni kabisa mahali pale walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakaoyamiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima na nchi ya kila mti wenye majani mabichi, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Hii kwa watu wengine sio rahisi sana kuelewa, kwa sababu wengine tumejikuta tu tumezaliwa kwenye nyumba ambayo tayari ni Wakristo. Hata kama hawakuwa na mafundisho na undani sana wa vitu vinavyohusiana na Ukristo, walishaanza kuwa na mila ambayo sio inayoelekeana na mambo yale ya mila na desturi. Lakini wengine pamoja na Ukristo, zile mila na desturi hazikuachwa. Ndani ya kutekeleza mambo ya mila na desturi, huko ndani kuna swala la kuendeleza kinachoitwa madhabahu. Maana ya madhabahu ni nini? Kwa muktadha, context ya haya maandiko, ni namna ambavyo familia inamwabudu Mungu wa ukoo. Familia inavyomwabudu Mungu wa ukoo. Katika makabila mengi tu Tanzania hapa, kila ukoo una Mungu naye wanayemwabudu na wanaye kuhani wa huo ukoo anaitwa mkuu wa ukoo. Anaelekeza namna ya kufanya kitu tunachosikia matambiko. Unaposikia matambiko, unaposikia watu wanakwenda kupiga ramli ili miungu iseme inatakiwa ifanyiwe nini, ili vile ambavyo watu hawazai waanze kuzaa, vile ambavyo mifugo haizaani ianze kuzaa, Vile ambavyo mashamba hayazai yaanze kuzaa. Vile ambavyo watoto wa nyumba zile wanafanya biashara hawapati faida waanze kupata faida. Hizo ni madhabahu. Madhabahu zaweza kuwa pia za kichawi. Mbali ya madhabahu za kawaida, ziko madhabahu za kichawi, mahali ambapo mtu huenda akafanya mambo yanayoleta matokeo katika ulimwengu wa roho, ili aende akafanya kitu katika maisha ya watu kwa upande wa kuwadhuru. Zote hizo ndizo zinazozungumzwa hapa. Anasema zibomoeni, zivunjeni. Sasa tunazibomoaje na kuzivunjaje katika ulimwengu wa sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivi, unavyookoka wewe umeamua kuokoka, lakini katika nyumba yenu huwa kila mwaka mara tatu wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe, wanazungumza na mizimu ya ukoo. Wewe ukishaokoka, namna ya kuvunja madhabahu pamoja na mambo mengine mengi yasikia watu wanasema, namna ya kuvunja madhabahu ni kuacha kuyafanya waliokuwa wanayafanya. Unavyoacha kuyafanya waliokuwa wanayafanya wa nyumba yenu, hapo umevunja. Si tumeelewana jamani? Unavyoacha kuyafanya waliokuwa wanayafanya wakati huo, hapo umevunja. Halafu cha pili, unavyoanza kutoa sadaka kanisani unakosali, madhabahuni unapokwenda kuabudu, hapo umejenga madhabahu nyingine. Unavyojenga madhabahu nyingine, maana yake umevunja madhabahu nyingine. Ndiyo maana mtu anayeokoka lakini akawa anajihurumia kwenye upande wa utoaji, anaweza akajikuta madhabahu zilizokuwa zinaabudiwa kwenye ukoo wao bado zinaendelea kuwa na nguvu kwenye maisha yake, kwa sababu hajaanza kujiungamanisha na madhabahu mpya. Maana madhabahu sio madhabahu bila sadaka. Unanielewa mtu wa Mungu? Ndiyo maana unafundishwa kuacha dhambi. Kuacha dhambi na yenyewe ni kuvunja madhabahu, kwa sababu baadhi ya mambo uliyokuwa unayafanya ni ibada kwa miungu yenu. Mfano, mwanamke unakuwa mwanamume wa kila mtu. Unaweza ukadhani ni kitu cha kawaida tu, kumbe kuna roho unaitimilizia makusudi yake kwa kuwa na mwanamume huyu, mwanamume yule, mwanamume yule, mwanamume yule. Ni ibada kwenye ulimwengu wa roho. Utakavyoacha umevunja madhabahu. Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini watu wengine wanaokoka, wanafika kanisani wanaambiwa toa kikumi, wanakuwa wagumu? Anaweza katoa siku moja mbili, baadaye anakuwa na visababu. Ni zile roho zile zile zinasema naye moyoni, toa sadaka. Wameanza sadaka za nini? Eti unasema toa sadaka tena iwe ya kujimaliza, ili iweje sasa? Wanataka tu hela zetu. Kumbe wanataka uanze kutoa sadaka kwa Mungu ambaye sasa ndiye Mungu wako, ili hata ile miungu uliyokuwa unaitolea sadaka mwanzo ijue kwamba sasa huyu sio wetu, kupitia sadaka unazotoa. Kwa utoaji wa zaka ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ni jambo la kiagano. Utoaji wa malimbuko ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ni jambo la kiagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui tunaelewana wana wa Mungu. Kwa hiyo unavyotoa sadaka kanisani umevunja madhabahu. Unavyoacha kutoa, Biblia inasema neno lingine gumu sana. Hebu ngoja tusome kwenye kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi. Anasema hivi, Walawi sura ya 17 Mstari wa 7, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Watu wengine hili andiko huwa wanalichukulia kwa sababu ya zile ndoto unazoota ukiwa unafanya mapenzi na mtu usiyemjua. Wanasema umefanya uasherati na majini. Pamoja na ukweli wa hilo, lakini hili andiko kwa muktadha sio swala hizo ndoto tunazoota. Kule kumwacha Mungu wako ukaenda kutafuta nguvu zingine, umefanya uasherati. Kwa maana Mungu huyu ni mme wako. Ni sawasawa na mwanamke aliyeolewa anaenda kwa mwanamume mwingine, anafanya uzinzi na uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unavyoendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu wako, wewe hujafanya uasherati, hujafanya uzinzi. Sasa kila tunavyokataa kutoa sadaka, maana yake tunataka tuendelee kuwa na ushirika na hiyo miungu, majini, mizimu na mapepo tulikuwa tunaitumikia kabla hatujamwamini Mungu. Sijui unaelewa? Kama unaelewa punga mkono wako namna hii. Labda nikuongezea andiko lingine kutoka kwenye kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme. Fungua Biblia yako kitabu cha Wafalme wa Pili. Tasoma kuanzia mstari wa 35. Neno la Mungu linasema, hao ambao Bwana alifanya agano nao, akawaamuru akasema, msiche miungu mingine, yani msiwe mnaipa ibada, wala kuisujudia, wala kuitumikia, wala kuitolea sadaka miungu mingine. Msiiche wala kuitolea sadaka. Siku hizi kwa sababu nyumba nyingi zinajengwa ni mabloko, magorofa, unaweza usijue. Lakini kule nyuma ambako watu walikuwa na nyumba zao za kiasili, nyumba zingine pale mbele kunakuwa na kanyumba kengine kadogo, yani sio nyumba kabisa, ka mfano kanaweza kajengwa kwa nyasi, halafu kunakuwa na jiwe limechomekwa. Hapo ndipo familia inaenda kutoa maneno ya kuzungumza kwa miungu yao, wanaitaja na mizimu wanaitaja. Halafu hapo ndipo mbuzi au nani damu yake inawekwa, na wanaamini ya kwamba kuna anayekuja kunywa hiyo damu, kuna anayekuja kunywa hiyo pombe, kuna mtu anakuja kufanya hiyo. Ni miungu wanaiabudu na wameitolea sadaka. Sasa unavyookoka, inatarajiwa ya kwamba uvunje mahusiano na hiyo miungu kwa kuanza kuishi maisha mengine. Kama umeokoka na familia yenu ilikuwa inamtumikia Mungu yule kwa njia ya uasherati, na wewe uasherati ule haujaacha, bado madhabahu hujaivunja. Kama familia ile ilikuwa inafanya miungu yao ifurahi kwa njia ya kuwa wagomvi, na wewe unaendeleza ugomvi, unaifurahisha miungu ile, bado hujavunja madhabahu. Kwa utakuwa umeokoka kwa maana ya jina, lakini bado ile miungu unaiabudu, maana yake unaitolea sadaka majini.
Sijui tunaelewana mpaka hapo? Ni muhimu sana kuelewa, kwa sababu baadhi ya tabia tulizo nazo sio kwamba ni madhaifu yetu tu, ila ni namna ya miungu inatutumikisha. Miungu ni lugha tu ya Biblia, lakini hasa ni roho, ni pepo linakutumikisha kwa kukuvaa. Unakuta mtu mwingine anaudhiwa jambo dogo tu, anaua mtu, kumbe anafurahisha Mungu wake. Wewe unajipitisha pitisha kidogo tu, tayari ameshakubaka, kumbe anafurahisha miungu yake. Watu wengine utaongea jambo dogo tu, ameshakasirika cha kupitiliza. Ndugu yangu, wewe unajihoji pia kwenye baadhi ya mambo. Watu wanachukua hatua ngumu kwa mambo madogo madogo. Inawezekana unaitumikia miungu mingine. Sasa namna ya kuvunja madhabahu sio ile ibada tunakuja tunavunja madhabahu, sasa sijui nini ndio tunadhani tumevunja. Ni kule kubadili mwenendo uliokuwa nao mwanzo na kuanza kutoa sadaka kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifugo yako inaonekana madhabahuni, mazao yako yanaonekana madhabahuni, mshahara wako unaonekana madhabahuni, na vitu vingine vyote vinaonekana madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafanya hivyo, na ndio maana mimi nimewaambia hivi, wewe umeokoka. Kila hatua ambayo Mungu anakutendea inapasa ionekane madhabahuni. Ulikuwa unalia pamoja na wenzako, nipe mume. Unapopata mume, mshukuru Mungu. Hiyo unajenga madhabahu upande wa Mungu unavyotoa sadaka. Unanielewa? Wakati kule wengine walivyokuwa bado duniani, madhabahu ilikuwa inajengwa kwa huyu mwanamke kulala na baba mkwe. Hiyo ni madhabahu. Amejenga madhabahu ya kumtumikia Ibilisi. Umenielewa? Unakuta mama wa mtoto wa kiume ni mchawi, anamrithisha mtoto wake mambo ya giza kwa kulala naye kabisa. Unakuwa unashangaa wewe unaolewa kwenye ile nyumba, yani huwi na namna nzuri kwa mama yako, mama mkwe, kwa sababu mama mkwe huyo mtoto wake ni mpenzi wake, lakini sio kwa kutaka, anaifurahisha miungu yake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unashindwa kupata maelewano na mume wako kwa sababu anayekaa kinyume na nyie ni mama yako, na anakaa kinyume na hayo kwa nguvu za giza. Sasa namna ya kuvunja madhabahu ni kuyakataa yale yote ambayo yangetakiwa wewe uyafanye kwenye ile nyumba ambayo huwa yanafanywa kwa mila. Na mara nyingi watu wanasema mila zetu is innocent. Unakuta tu umewekwa upinde kwenye nyumba, wewe vuka tu, au linawekwa panga, wewe vuka tu, kwani kuna nini kuvuka tu? Lakini unavyotekeleza mila ile, kuna namna you are ritually initiated. Wewe unakuwa umeanzishwa kinamna ya ibada kuwa na ushirika wa miungu ya nyumba ile. Ndio maana ukikataa unaanza vita ngumu sana. Sasa lazima ujiandae kabla. Lakini ninyi huwa mnavyojiandaa ni kujiandaa kwa kwenda saluni. Endeleeni. Mtu anatumia siku nzima ya harusi saluni. Unaelewa mambo yanayokuja mbele yako? Sio saluni hiyo ya muhimu. Wewe ungeoga tu, ukajipaka mafuta yako vizuri, ukachana nywele zako vizuri, ukavaa gauni lako, ukaenda kanisani. Muda mrefu tumia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachopandwa kwenye maisha yako siku hiyo kinakuja kusumbua maisha yako yote.
Unaona, wengine mnazaa watoto wazuri tu, lakini anakuwa mzito sana kuelewa masomo. Unazaa mtoto mzuri tu, lakini anakuwa mkaidi kupitiliza. Piga fimbo, hamna kitu, kwa sababu kuna kitu kimefanyika toka siku unaolewa, kinawamiliki watoto wako, wanakuwa tofauti na ulivyotarajia. Hizo ni roho zote. Ndio maana ya madhabahu. Amesema vunjeni, msiabudu kama wanavyoabudu wao. Sasa unapokuja umeokoka, unaanza kuambiwa kidogo kidogo, ukaone kama sio muhimu sana kutoa, kama sio muhimu sana kutoa malimbuko, kama sio muhimu sana kutoa zaka, kama sio muhimu sana kufanya hivi. Wewe unajitengenezea kitu kingine bila kujua utakuwa unaiabudu mizimu ya kwenu, bila kujua utakuwa unaiabudu majini fulani. Sasa ili vitu vya namna hiyo visiwepo, wewe jifunze utaratibu wa shukurani, jifunze utaratibu wa sadaka za imani, jifunze utaratibu wa malimbuko, jifunze utaratibu wa sadaka ya imani, jifunze utaratibu wa sadaka zaka. Hivyo utajikuta maisha yako unayaunganisha na neema ya Bwana. Amesema hivyo, msiisujudie wala kuitumikia wala kuitolea sadaka, ila yeye Bwana aliyewaleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi na kwa mkono ulionyoshwa. Yeye ndiye mtakayemcha, yeye ndiye mtakayemsujudia, yeye ndiye mtakayemtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye mtakayemtolea sadaka. Kwa mfano, wana wa Mungu niwaambie, harusi ni kitu kizuri sana. Misiba kushiriki huko sio jambo baya. Lakini wewe jiulize, kwa nini kwenye msiba unatoa milioni? Kwa nini kwenye harusi unatoa 500,000? Lakini unapokuja kanisani unatoa tu 5,000. Hivi wewe unajiuliza? Yaani una raha zako kabisa, unatoa milioni kwa ajili ya harusi. Na huko wanachofanya hakuna kitu chochote cha maana sana. Wananunua tu pombe, wanafurahi, wananunua chakula, mnakula na wewe mwenyewe umo. Lakini kwa nini inapokuja kanisani kwamba Bwana tunataka kununua spika, unakuwa mzito? Hata ukitoa hiyo 5,000 ni kwa kasira. Ungeulizwa ungesema tuache, tunatoa nini? Kwa ajili gani? Unaona, hutaki. Lakini msiba 500,000 umeshatoa. Wakisema kidogo tu umeshaongeza, zimeshafika milioni. Lakini ikiwa kwenye mambo ya kanisani, mambo ya kazi ya Mungu, hutoi. Ukitoa ni kwa mbinde. Uelewe ndio hiki, lakini unatakiwa kumtolea Mungu sadaka. Kwani ukitoa kwa ajili ya harusi ni kwamba ni jambo baya? Hapana. Lakini kinachokusukuma kutoa yawezekana kabisa isiwe ni Mungu. Inawezekana hapo kukawa na kitu kingine tu unachokiangalia. Unavyotoa msibani sio kwamba ni jambo baya, lakini inawezekana kabisa ikawa msukumo ni jambo lingine. Unapaswa kuwa unajipima, kwa nini napokuja kwenye kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu mimi ni mzito? Hicho ndio maana ya maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 38, na hilo agano nilofanya nanyi msilisahau, wala msiche miungu mingine, lakini Bwana Mungu wenu ndiye mtakayemcha, naye atawaokoa mikononi mwa adui zenu wote. Kumcha ni kumwogopa, ni kumhofu, kumfanya wa kwanza kwenye maisha yako. Unaogopa kumuudhi, ndio kumcha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tujifunze, wana wa Mungu. Tumeokoka, tumeamua kuokoka, hebu tuende moja kwa moja katika yote tunayotakiwa kufanya. Sasa nirudi kwenye hilo andiko. Hivi muda wangu sije nikajikuta nimewakalisha sana.
Bado na muda kidogo, dakika chache tuendelee. Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati, hilo nilikuwa tunaangalia 12 kuanzia mstari wa kwanza. Jamani, kama tunaelewana unapunga mkono nitiwe moyo, maana mambo haya ni yanakuwaga na ugumu wake, kwa sababu mpaka uyazungumze lazima ufunge moyo. Maana wengine ukiwaangalia tu unaona kabisa wanakuwa wamekasirika. Amesema vunjeni kabisa hizo madhabahu. Lakini mstari wa 4, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapochagua Bwana. Bwana amechagua chemichemi, ndio maana ukaja Mungu hakuponya, ndio maana ukaja ulikuwa na mapepo yakaondoka, ndio maana ukaja ukalielewa neno. Umeshawahi kulisikia mahali pengine ukalielewa mpaka ukaokoka. Sasa unaelewa Mungu amechagua hapo. Atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu aliyokubariki Bwana Mungu wako. Msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo leo, kila mtu anafanya kama apendavyo, ila mtafanya kwa maagizo ya neno hili. Ndicho anachosema Musa hapa. Kwa hiyo wapendwa, ninawasihi tu, hebu anza kunatoa kwa moyo, tena kwa kufuata maelekezo haya, ili umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, ya kwanza ya malimbuko ya nchi mtayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Malimbuko, hapa anazungumza habari ya malimbuko. 22 mstari wa 29. Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Utafanya hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Utamwacha siku 7 pamoja na mama yake. Siku ya 8 utanipa mimi. Nanyi mtakuwa watu watakatifu kwangu mimi. Kwa hiyo msiile nyama yoyote iliyoraruliwa huko kondeni na mnyama wa mwitu. Mtawatupia mbwa nyama hiyo. Lina mambo mengi ilo andiko, lakini tunachotaka sisi kuona hapo ni kipengele cha kutoa tu malimbuko. Na anasema usichelewe, unatoa malimbuko. Wewe unafuga, hakikisha tu hauchelewi, kwa sababu ukichelewa akaanza kuwa mzuri, unaweza ukaanza kumtamani akae na wewe, ng'ombe wako, mbuzi wako, nini, ukaacha kutimiza neno la Bwana. Lakini amesema usikawie, fanya utoe malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni njia ya kumcha Mungu. Hiyo ni njia ya kumwogopa Mungu. Ni njia ya kumwabudu. Hebu tuone tena 34 mstari wa 26.
Anasema vitu vya kwanza vya malimbuko ya nchi yako utavileta na kuvitia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Alafu Mungu ni wa ajabu sana. Sisi ni wakulima kwanza, alafu ndio tunakuwa wafugaji. Ukilima mahindi yapo yanayokomaa kwanza, sio kwamba yenyewe ni mbegu nyingine, mbegu ile ile. Ukilima mpunga uko unaokomaa kwanza. Na sisi wote tulikuwa na tabia ya kwenda na kisu. Shamba zima likikomaa ndio mnaenda na fyekeo, mnafyeka, mnaweka, alafu mnapiga. Lakini mazao ya kwanza yale unaenda na kisu. Tunakata masuke, masuke. Unaweza kukuta shamba kama ni kubwa, inaweza kafika hata gunia la mpunga. Sasa hata mahindi yapo ya hivyo, karanga zipo za hivyo, maharage yapo ya hivyo. Kila zao lina malimbuko yake. Ndivyo ilivyo na kwenye mifugo. Kwenye mifugo ni rahisi zaidi. Kwa hiyo unaambiwa ukumbuke kufanya hivyo kwa ajili ya Bwana. Siku moja nimewahi kuwauliza ninyi wenyewe hapa, nilikuwa nafundisha neno, nikawauliza, hivi hapa kanisani hakuna wakulima? Mbona miezi ya mavuno kama mwezi wa 6, wa 7 hatuoni magunia ya mahindi? Inategemea labda mmelima kwa ajili ya biashara. Kwa unangoja uje uuze ndio utoe zaka ya nini? Ya mazao yako. Labda. Lakini njia rahisi ambayo haitakutia majaribuni ni kuona tu kwamba umepata magunia 100 ya mpunga, leta magunia 10. Leta magunia yenyewe. Fanya hivyo, yani wewe utakuwa unatimiliza neno la Mungu. Na kama umeweza kupambanua ukaelewa kwamba haya ndio malimbuko, yakusanye, yalete nyumbani mwa Bwana. Hapa huwa tunawasaidia watu wenye shida. Ukileta hivyo vitu utakuwa umeturahisishia tusiwe na mzigo mkubwa. Ndio kazi ya hizo fedha pia na au hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka mchungaji Catherine alikuwa amelima mahindi akavuna mengi, akatoa magunia kadhaa. Mbona wachungaji wangu wote niliwagawia? Kila mchungaji ambaye yuko hapa, mwingine alipewa gunia zima, karibu wote niliwapa magunia. Inaniondolea ugumu tena baadaye wa kuwa wanapokuwa na shida nianze kufanya namna nyingine. Ametoa zaka ya mazao, basi nawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilivyokuwa mchungaji msaidizi Morogoro, na tukawa ndio tumempata mtoto wetu wa kwanza Ruth, pale walikuwa wanaleta mikungu ya ndizi, wanaleta maziwa. Unaweza kukuta siku moja tu kuna midumu ile ya maziwa ile ya lita 5 5 hata 7. Kwa hiyo kwa kuwa wakati huo nilikuwa nimeshakuwa mchungaji, basi na mimi nashangaa tu baadaye shemasi analeta kidumu cha maziwa, analeta mkungu wa ndizi. Nikawa namshukuru Mungu kipindi hicho, kwa sababu ndio tulikuwa tuna nini, ndio tunaanza huduma na hatuna mapato mengine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba sasa na mimi mzazi wangu nafanya nini? Yaani mke wangu si ni mzazi saa hizo. Kuna ndizi zimekuja tunapika, anakula. Mtoto kuna maziwa yapo anakunywa. Simeona? Lazima waliokuwa wanafanya hivyo watabarikiwa, wamemtumikia Mungu kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linapunguziwa mzigo kwamba wangepaswa waje waniangalie kwa posho fulani, nina shida posho, nina shida. Lakini sasa hata kama kutakuwa na kaposho wananipa, hakawi na matumizi mengine mengi sana kwenye eneo la chakula, kwa Kwa sababu kimeletwa. Kwa hiyo kama wewe ni mkulima, unapotoa zaka, zaka ya mazao hayo hayo, labda kama ni biashara na yamelimiwa mbali, umeuza huko huko, ndio unaleta zaka ya fedha. Kama ni mfugaji, toa malimbuko ya mifugo hiyo hiyo. Ila labda kama umeona vipi, umeshauza, unaleta zaka ya kwa fedha, ni sawa. Lakini kuna faida pia ya kuleta vitu vyenyewe, inasaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kule kwenye uaskofu ndio tunavyofanya. Wale wachungaji wanaleta mazao, ndio hayo tunayatumia kuwasaidia wachungaji wetu ambao wana shida. Huyu mchungaji tunampa magunia, huyu tunampa nini, huyu tunampa nini, huyu tunampa nini. Kwa sababu mpaka leo bado kuna wachungaji ambao wanasaidiwa, kwa sababu bado hawajafika hatua ya kujitegemea wenyewe. Kwa hiyo wewe unavotoa sadaka yako ukawa mwaminifu, kuna namna unaifanya kazi ya Mungu iwe nyepesi. Si tunaelewana wana wa Mungu? Mungu akubariki sana. Tumalizie kwa Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Kwa mfano tu nikutolee mfano. Sisi kule kwetu, najua hizi mila zinafanana sana makabila na makabila, ni mabadiliko madogo madogo tu. Sisi kule kwetu akizaliwa mtoto haogeshwi maji ya kawaida. Wakina mama wa ile nyumba, kwa sababu kila familia ina wakina mama zaidi ya mmoja, kwa sababu mtu alikuwa hakai peke yake, wanakaa familia. Sasa asubuhi sana wakina mama wanawahi mtoni au kwenye chemichemi. Kunaweza kukawa hakuna mto, ila kuna chemichemi inayofoka maji mengi ambayo ndio huwa yanatumika kunywa kijiji kizima. Huko anawahi kabla mtu yeyote hajachota maji. Hayo maji yanachotwa ndio anakuja kusafishwa mtoto. Na baada ya hapo kuna mambo mengine yanafanyika. Zote hizo ni mila za kawaida, lakini kuna kitu kule kwenda kuwahi maji asubuhi sana vile ni kumuunganisha yule mtoto na roho zinazokaa majini. Na huwa hawafanyi hivyo hivi hivi, wanatoa na sadaka. Hawaendi kanisani kutoa sadaka, hawaendi mahali popote, lakini kuna namna wanayotoa yale matambiko wanayoyafanya, vile vitu wanavyoambiwa wafanye. Unaona, ndio vitu vinavyofanyika. Na ndio unakuta labda mtoto anavishwa kitu kiunoni au anavishwa kitu mkononi. Vyote hivyo ni alama ya mambo yaliyofanyika, ndio yatakuja baadaye kuwa yanamdai huyo mtoto kwamba ni mali ya ukoo ule kwa miungu ile. Sasa unavyokuja kuelewa cha kufanya umeokoka, usiwe tu alimradi umezaa mtoto. Ukishazaa mtoto mlete madhabahuni. Na unavyomleta madhabahuni awekwe wakfu. Usifanye tu alimradi. Wengine nawaona sijui amuelewi, analeta mtoto hivi hivi tu. Toa na sadaka. Hiyo ni kumtambulisha mwanao kwa Mungu unayemwabudu wewe. Hapo utakuwa umetengeneza, umelitaja jina la Mungu kwa huyo mtoto. Ni namna ile ile ambayo watu wa dunia wanafanya. Sasa wewe usipofanya, ile miungu inadai hujatenda tunachotakiwa kutenda kwa familia hii, hujatenda unachotaka kutenda kwa hii familia. Unashangaa mtoto analia kila siku, analia kila siku, usiku halali. Unashangaa mtoto anaumwa kila mara, kwa sababu ile miungu inamdai. Lakini unapokuwa wewe umesema mimi nimeokoka, sasa onyesha na kwa matendo, mlete mtoto madhabahuni, awekwe wakfu, toa na sadaka kwa ajili yake. Hata siku tunapokuwa tumetaja kanisani hapa sadaka, mtoto bado mdogo, unavyoandaa sadaka yako, weka na kwamba hii ni ya mtoto wangu Samueli, hii ni ya mtoto wangu Magdalena. Unaitoa madhabahuni kwa niaba yake. Hapo unakuwa umevunja madhabahu za nyumbani kwenu, unajenga madhabahu ya Mungu wa kweli unayemwabudu wakati huo. Sijui wapendwa, tunaelewana? Mungu akusaidie. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14, Biblia inasema hivi. Mstari wa 21. Mstari wa 21 tuuache. Tuanze mstari wa 22. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana. Upate kujifunza kumcha Bwana. Usipofanya hivyo, kuna namna humchi Bwana. Sasa wewe endelea tu kusema hilo lilikuwa agano la kale, sisi wa agano jipya, sijui nini, lakini maandiko yanafundisha utoaji maisha yetu yote. Hayo mambo yatakuwa ni ya wakati wote. Mambo mazuri nyumbani unatoa, mambo magumu nyumbani unatoa, ni wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeolewa, huwa mnapewa mazawadi mengi. Wengine hata hamkumbuki kwamba katika haya mazawadi yote tuliyopewa, ili kufanya wakfu hivyo vitu, unapaswa kuchagua kadhaa ya vitu hivyo umkabidhi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati mwingine huwa natolea kama utani pale madhabahuni. Mimi ndivyo nilivyo, ni asili yangu tu. Na kwa nasema utani, oh, haya ni malimbuko jamani, mtayaacha hapa hapa au sijui nini. Nazungumza kama utani, lakini wewe muhusika unapaswa kuelewa. Nimepewa vitenge 10, kimoja unakiweka pembeni. Nimepewa kanga 6, hazijafika 10, lakini moja unaiweka pembeni. Nimepewa mabakuli manini, unaangalia tu kwa akili yako, hii moja iwakilishe madhabahuni, au nitafanya hivi katika hivi vyote vilivyotolewa, kitu fulani nitakitoa madhabahuni kwa niaba ya vyote. Pesa umepewa zimefika labda milioni au zimefika 500,000, unachukua hapo kikumi unaweka. Yani hivyo unamcha Bwana Mungu wako, usichukulie kirahisi, ili hata shetani anatafuta kufanya jambo atakuwa anakutana na ngao, kwa sababu wewe umefanya nini? Umefanya mambo ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mnaofanya kazi, usipotoa malimbuko na zaka, wako wengine wanafanya kazi kwa mahirizi. Utashangaa tu kitakachotokea kwenye maisha yako. Wewe amua kumcha Bwana Mungu wako. Hata wanafunzi, nilikuwa nawasimulia watu nyumbani pale, nikawa nawaambia wakati mimi nasoma darasa la 5, mimi nikawa wa kwanza. Yule aliyekuwa wa pili, mwalimu yule alikuwa na mbwembwe, anatangaza, anafanyaje, na yule alikuwa wa pili wangu, kuwaonyesha watu kwamba amefurahi sana, alifanya mbwembwe nyingi. Lakini tulivyokuwa tunakuja temu inayofuata hakutokea. Kuuliza wakasema alikufa. Tukiwa la 6, aliyekuwa ananifuata naye hakumaliza, kwa sababu na yeye walimuua, kwa sababu kuna wachawi. Umenielewa? Na kinachoweza kukusaidia wewe, Mimi kipindi hicho nilikuwa sijui chochote, kwa hiyo kilichonihifadhi mpaka leo ni neema tu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alijua yaliyoko mbele, kwa akanihifadhi. Lakini ukweli, ziko nguvu zinazopambana na maisha ya watu. Usijidanganye, hakuna jamii iliyostaarabika ikawa haina vitu hivi. Kote kuna mambo haya. Sasa wewe usalama wako ni kujikabidhi kwa Mungu. Maadamu uko salama mpaka umeokoka, sasa zifuate kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Zifuate nini? Kanuni. Unaenda shule, maombi. Unaenda shule, hata wewe mwanafunzi una utoaji wako wa sadaka. Mama yako baba yako akutolee sadaka. Fanya hivyo, halafu utamwona Mungu. Jamani, tumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu tu kwa kile ulichokisikia, lakini fanya maamuzi moyoni ya kwamba utakuwa makini kwenye eneo hili. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,